Serikali, si serikali. Na mimi nakuambia Rigathi Gachagua, whether you like it or not, wacha vinyangarika vyako vinakudanganya, watazidi kukudanganya, lakini I'm telling you the truth, Rigathi Gachagua, hautawahi kuwa rais katika taifa la Kenya. Wewe umebaki kuwa mzee wa kijiji na ubaki kukuwa mzee wa kijiji na utanyamazia kwa kijiji. Na hiyo kitu tumekuambia Rigathi Gachagua, wewe utabaki ati kila saa ukienda kwa kanisa unaenda kuchochea, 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 alafu unataka ati sisi tukusifu. Hatuwezi kukusifu Rigathi Gachagua. Na mimi nasema wenye walikupiga waendelee kukupiga, upigwe tu kabisa mpaka utakuja kujua hii ni nchi ya Kenya na tunataka amani. Vijana, mimi nafurahia vijana Nyeri. Nyeri walikunyamazisha kwa kanisa na ni vijana tu. Ndio hii Kasarani vijana wamekuvamia, ni vijana tu. Wale ambao unasema ati ma Gen Z watakusaidia, my dear friend, you are lying yourself. Hakuna Gen Z atakusaidia. Au ni PR tu wanapiga na wewe. Itakuwa inafika siku ya kupiga kura, wengine watakuwa wanavuta bangi, wengine watakuwa wanakula mogoka, wengine watakuwa wanakunywa moratina, wengine watakuwa na bros kwa TikTok. Na hiyo mimi nakusikudanganya. Kwa hivyo mimi nakwambia hivi, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, enda utoe mtoto wa ndugu yako mwenye umemfunga miaka 30 ndio useme unaweza ongoza wa Kenya makabila 50. Wenda utoe mtoto wa ndugu yako, sio unakuja kusema hapa Rigathi Gachagua unaweza saidia nani? Hakuna. Rigathi Gachagua anakuja kudanganya Wakenya ati Ruto alimuitisha bilioni ati bilioni 10. Wacha nikuambie Rigathi Gachagua bwana, hii mchezo unajaribu kutuchezea kama Wakenya. Hii wakati tumeamuka na tunaona mbele na tunasema tunakurudisha Madhera, tutakunyamazisha ndani ya boma lako, tutakunyamazisha hapo ndani, na hiyo ndo home arrest tutakufanyia, chenye tutakuachia ni choo ya kupupu peke yake, na hiyo ndo iko. Kwa hivyo mi nasema hivi, Mheshimiwa Rais, wachia vijana kazi kwa Rigathi Gachagua. Wacha hata usiongee. Rais Ruto usiongee, usiongee. Vijana wameshachoka na vijana wamesema watadili na Rigathi Gachagua. Ingine nikiongea nataka niseme hivi, mimi ninashangaa sana, ninashangaa sana, na wengine wanasema ati ODM imeleta umasikini Nyanza, imeleta umasikini Uluyani. Hawa ni wenye wamenunuliwa pesa, wanawekewa pesa kwenye masimu zao, wakuja waharibia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga jina. Na mimi nasema nyinyi vijana, ODM itadili na nyinyi. Munapatiwa pesa mkuje muharibie Raila jina. Munatumia jina Raila kutengeneza pesa, munatumia jina Raila kujiuza. Hata hamuna aibu, hata suruali za ndani hamjui kufua, na mnakuja kutukana hapa Raila. Vijana wenye wamezaliwa juzi, hata wewe sijui Raila atakuita aje. Siasa yako imekuwa tutumie Raila. Mimi nasema hivi, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga yeye hajasema ati, wacha nikwambie, mumeanza kuharibu jina. Hakuna vile Raila atapigana na Ruto. Ruto ni mtoto wa siasa wa Raila. Hii michezo mnapanga ni uongo mtupu. Na sisi tunasema hivi, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga yeye hajasema atapigana na Ruto. Asante.